Ari Kibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Profile. Sasa Ari Kibishi maridadi, tuweze kumfahamu moja kati ya starring ambaye ni mkubwa, lakini pia miongoni mwa rapa ambao wanafanya vizuri zaidi duniani, lakini pia kwenye tasnia ile ya game ya mziki kwa upande ule wa rap ama hip hop. Naye kwa majina yake halisia anafahamika kama vile Shawn Corey Carter. Ameweza kuzaliwa tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 1969, na kwa majina yake mashuhuri zaidi anafahamika kama vile Jay-Z ama msanii wa rapu ambaye anafanya rapu kwa kipindi ambacho ni cha muda mrefu zaidi na amekuwa akifanya vizuri zaidi. Kuachana na hayo, pia huyu ni record producer ama ni mtu ambaye anaandaa mziki kwa njia ya kuweza kupiga mabiti, lakini pia ni mtu ambaye kiujumla anauandaa mziki kuanzia kuandika hadi kuukamilisha na kuweza kuwa mziki ambao ni kamili. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi anajihusisha zaidi na mazingira yale ya biashara, lakini pia ni mtu ambaye basi ni founder ama ni mwanzilishi wa vitu vingine tofauti ambavyo basi vimeweza kuwa ni msaada mkubwa zaidi wa kuweza kuwasaidia wasanii wengine katika hali ya kuweza kuendeleza vipaji vyao katika tasnia ile ya mziki. Na hii ni kwa sababu ana record label ambayo inafahamika kama vile Roc Nation. Hii nayo imeweza kusimamia wasanii tofauti na kuweza kuhakikisha kwamba pia wasanii wengine wanaweza kufanya vizuri zaidi na kuweza kuwa ni mashuhuri ama watu wakubwa na wenye mafanikio katika uso wa dunia, hasa zaidi kwenye upande ule wa mziki. Na kwa wasanii ambao basi ameweza kuwa nao kwa karibu zaidi na kuwafanikisha kibiashara na hata kuhakikisha kwamba wanakuwa ni watu ambao ni endelevu na wenye kujisimamia katika shughuli zao za mziki, kuna Kanye West, kuna Rihanna, lakini pia kuna J. Cole. Basi utaweza kuona ya kwamba Jay-Z ni miongoni mwa wasanii ambao basi wameweza kuhakikisha pia wanawapatia msaada pia wasanii wengine ili waweze kusonga mbele ama waweze kwenda mbele zaidi. Ni kitu na ambacho basi Ari Kibishi Maridadi ni kikubwa zaidi, lakini pia ameweza kuzaliwa huko New York na aliweza kuanza karia hii ya mziki mwaka 1980 na akiwa kama mtu ambaye basi yuko na record label ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Roc-A-Fella Records mwaka huo 1995, na hii ikaweza kumfanya aweze kuanzisha moja kati ya album ambayo basi iliweza kufanya vizuri na ilipofika mwaka 1996 mambo yakaanza kuonekana kuwa na mafanikio zaidi ama vitu vikaanza kuonekana vimeweza kusimama, na kwenye tasnia ile ya mziki basi akazidi kufanya poa ama akazidi kuweza kufanya vizuri na akaweza kuongeza album tofauti ambazo basi ziliweza kufikia takribani kama vile album ambazo ziko 12 katika kiwanda kile cha mziki. Na ilipofika mwaka 2001 basi akaweza kuachia moja kati ya album ambayo ilikuwa inaitwa The Blueprint, lakini pia kwa mwaka 2003 aliachia album ambayo ilikuwa inafahamika kama vile The Black Album. Lakini pia kwa upande ule wa mwaka 2007 aliweza kuachia album ambayo iliweza kufanya vizuri kama vile American Gangster, lakini pia na album nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama vile 4 Quarter 44, na kwa mwaka 2017 basi ikaweza kuwa ni album ambayo mwisho siku iliweza kufanya vizuri na iliweza kumuingizia mamilioni ya pesa, na hii ikaweza kuwa ni miongoni mwa albamu ambayo pia iliweza kumfanya aweze kuwin na kuwa mtu bora zaidi. Na kwa mwaka 2011 pia uweze kufahamu alifanya moja kati ya album ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Watch the Throne, ambayo hii aliweza kuifanya pamoja na nguli mkubwa wa muziki ambaye anafahamika kama vile Kanye West, lakini pia na Everything is Love ya mwaka 2018, na ambayo pia ameweza kufanya na mwanamke wake ambaye anajulikana kama vile Beyonce. Huyu ni mke wake kabla halikuwa hajawa bibi yangu, sasa ndiyo akawa mke rasmi ya Jay-Z. Ari Kibishi Maridadi pose tena pose kibisha. Hii ikaweza kumfanya basi Jay-Z aweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao basi wanamiliki utajiri mkubwa zaidi hasa katika kiwanda kile cha muziki kwa upande ule wa hip hop, na akawa ni miongoni mwa bilionea basi ambaye anafanya poa zaidi. Kwa mwaka 1999 basi aliweza pia kuanzisha na kuja na moja kati ya uuzaji wa nguo ama moja kati ya kampuni kubwa ambayo inajihusisha zaidi na uuzaji wa nguo kwa njia ya rejareja ambayo ilikuwa inaitwa kama vile Rocawear. Na hii iliweza kufanya vizuri na hadi kufikia mwaka 2003 ndipo akaweza basi kuingia rasmi kwenye masuala mazima ya biashara za za michezo, lakini pia na baa na vitu vingine ambavyo basi viliweza kuwa msaada mkubwa zaidi kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kitu na ambacho kimeweza kuwa kikubwa, lakini pia hii ikaweza kumfanya pia aweze kumiliki moja kati ya kampuni ambayo inasimamia zaidi masuala mazima ya teknolojia ambayo ilikuwa inaitwa kama vile Aspiro, na hii ikawa ni miongoni mwa kampuni ambayo basi inamuingizia mapesa mengi na hela ambazo basi anazipata basi akazidi kuziwekeza zaidi katika kampuni tofauti na kiwanda kile cha mziki kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kuhusiana na upande ule wa mziki basi aliweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kwa wakati wote wanafanya vizuri zaidi, lakini pia anapata mauzo makubwa, na hii inasadikika ya kwamba alikuwa akiuza zaidi ya rekodi takriban kama milioni 140 kopi ambazo zilikuwa zinatoka za nyimbo zake, na hii ikaweza kumfanya awe ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanashinda hadi tuzo zile za Grammy Awards ama tuzo zile za Grammy na kuweza kufanya vizuri zaidi katika kiwanda kile cha mziki ule wa rap. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Jay Z ameweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuwa bora kwa wakati wote, lakini pia aliweza kuingia kwenye top kubwa za Billboard katika listi ambazo basi za wasanii ambao wanafanya solo mziki ama mziki ule wa peke yao na kuweza kufanya vizuri zaidi. Arkibishi Maridadi basi utaweza kuona kwamba ni jambo ambalo limeweza kukaa vizuri, pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo hii ikaweza kumfanya basi azidi kushinda tuzo tofauti na aweze kuwekeza pesa zake nyingi katika sehemu tofauti, hasa zaidi mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kimichezo, mziki, usindikaji wa vinywaji mfano kama vile pombe na vitu vingine, lakini pia na kuhakikisha kwamba anasimamia viwanda tofauti ambavyo vitakuwa vikizalisha bidhaa tofauti ili kuhakikisha anazidi kutengeneza mkwanja mrefu, na hii ikamfanya basi aweze kuwa ni miongoni mwa top artist ambaye mpaka leo hii wana mtonyo mrefu ama wana pesa nyingi zaidi ambayo wanaimiliki katika akaunti zao. Sasa Arkibishi Maridadi basi kuachana na hayo, pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi wachache wanamiliki media ama vyombo vya habari, na hii ni kwa mwaka 2011 tarehe 5 Aprili ama mwezi wa 4 aliweza kuingiza moja kati ya chombo chake maalum kabisa cha online magazine Life ambacho basi kilikuwa kikiweza kuendesha shughuli zake hasa zaidi kuweza kuonyesha show tofauti, inaweza ikawa ni za mavazi lakini pia na vitu vingine tofauti, hasa zaidi kwa upande ule wa magari, na hii ikaweza kumfanya basi aweze kuonekana ni miongoni mwa wasanii ambao pia ana future kubwa hasa zaidi katika hali ya kuweza kuendeleza masuala mazima ya media ama upande ule wa vyombo vya habari. Na kwa mwaka 2016 basi Arkibishi Maridadi akaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kuingia kwenye dili nono zaidi katika filamu lakini pia na TV deal ambayo mwisho wa siku iliweza kumtengenezea mamilioni kwa mabilioni ya pesa ambayo mwisho wa siku iliweza kumfanya basi azidi kupandisha na azidi kuwekeza zaidi katika upande ule pale wa masuala mazima ya media kiujumla ama vyombo vya habari. Na hichi ni kitu ambacho basi kilikuwa ni kikubwa, na hii ikamfanya basi azidi kuonekana zaidi, na hii ikazidi kumfanya basi azidi kupeta zaidi. Arkibishi Maridadi utaweza kuona kwamba basi ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa ama wanafanya vizuri zaidi. Pia amefanya kazi nyingi tofauti ambazo kwa idadi basi zinaweza zikafika hadi zaidi ya 100, na ukiweza kusema kwamba zianze kuzungumziwa hapa basi ni miongoni mwa wasanii pia ambao wanaweza wakawa na historia ndefu zaidi ama historia kubwa katika tasnia ile ya mziki. Huyu ni legend ambaye basi anaweza akapewa heshima kubwa ama ni miongoni mwa watu ambao basi wanafahamika zaidi katika uwekezaji mkubwa ambao wamekwisha wahi kufanya zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo basi viliweza kufanya awe miongoni mwa artist ambao basi wana mambo ya kipekee ni zaidi katika masuala mazima yale ya tour ambazo alikuwa akizifanya. Mfano kama vile tour ambayo ilikuwa ikifahamika kama vile Reasonable Doubt Tour ambayo iliweza kufanyika mwaka 1996, lakini pia kuna Hard Knocks Life Tour ambayo iliweza kufanyika mwaka 1999, kuna Blueprint Lounge Tour ambayo aliweza kuifanya mwaka 2001, lakini pia kuna Hunger Tour ambayo aliweza kuifanya mwaka 2006 Arkibishi Maridadi, lakini pia kuna tour ambayo aliweza kuifanya ambayo ilikuwa inaitwa kama vile American Gangster Live ambayo iliweza kufanyika mwaka 2007, lakini pia kuna Jay-Z Fall Tour ambayo aliweza kuifanya pia mwaka 2009 hadi mwaka 2010, lakini pia kuna Magna Carta World Tour ambayo aliweza kuifanya mwaka 2013 hadi mwaka 2014, lakini pia kuna hii tour ambayo ilikuwa ni ya album yake Ambayo ilikuwa inaitwa 4 Quarter 44 tour ambayo aliweza kuifanya mwaka 2017, lakini pia aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao basi ameweza kukonga vichwa vya habari vingi, lakini pia na sehemu nyingine tofauti za magazini ama magazeti pia aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kufanya vizuri zaidi. Pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi hata kwenye tuzo amekuwa akishirikishwa kwenye baadhi lakini nyingi amekuwa akiachwa kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao watafanya poa ama muda wote anaweza akanyakua kikombe pasipo hata kutumia gharama ama nguvu kubwa, na hii ni kwa sababu ni top artist ambaye basi ameweza kufanya poa zaidi katika mziki ule wa hip hop, lakini pia ameweza kuwa ni miongoni mwa legend. Sasa hivi sio msanii ambaye basi unaweza ukasema anatoa hit back to back ama anafanya kazi mara kwa mara, na hii ni kwa sababu tayari alivyovifanya kwenye kiwanda cha mziki ni vikubwa. Kwa hiyo mziki ule ameutendea kazi na hadi sasa basi wengine wanaendelea na bado anazidi kula mapato na pesa yake nzuri kupitia mziki ule ambao ameweza kufanya ama ambao aliweza kuanza. Imeweza kuwa ni mafanikio kwake, lakini pia na kwa watu wengine. Basi kuachana na hayo, kwa upande ule wa maisha yake binafsi pamoja na mke wake ambaye anaitwa Beyonce, basi moja kwa moja Ali Kibishi Maridadi wanaishi maisha ambayo ni safi zaidi, lakini pia wamebahatika kuweza kupata watoto wawili ambao mwisho wa siku basi watoto hao wanalelewa pamoja na wazazi wao wote wawili ambaye ni Jay-Z pamoja na Beyonce. Lakini kuachana na hayo basi katika kiwanda kile cha mziki ameshafanya mengi makubwa, lakini pia ni vitu ambavyo basi Ali Kibishi Maridadi mpaka leo hii vinampa heshima kubwa zaidi katika upande ule ama tasnia hii ya mziki, hasa mziki ule wa hip hop. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo ni la kipekee. Niseme asante sana, umeweza kufahamu machache kuhusiana na msanii ama artisti ambaye anajulikana kama vile Jay-Z. Nikutakie kila laheri, niseme apozi tena apozi kibisha. Bye bye, tukutane tena katika profile.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.